Labda ndefu kuliko hii au fupi, lakini watu wakawa na imani huko, wakasikia Yesu yuko mahali kwenye nyumba fulani, wana mgonjwa hawezi kusimama, na hizi hata kuongea alikuwa hawezi. Wakabeba imani, wakafika wakakuta pamefungwa, mlango umefungwa kwa maana ndani pamejaa. Wale jamaa akasema haiwezekani mpaka tumfikishe huyu kwa Bwana Yesu. Wakatafuta kila mahali pa kuingia, dirishani hapakuwepo. Wakaenda wakapanda juu ya paa, wakafungua, wakaondoa mabati. Sijui wakati wanaondoa mabati, wale jamaa waliofunga mlango walikuwa wapi? Mimi ninachoamini Yesu alijua kama kuna wajamaa wanakuja, lakini wale wajamaa wengine hawakujua. Maajabu, wakamshusha na godoro pale Yesu alipokuwa amesimama, kwa imani ya wale wajamaa. Matokeo, yule mgonjwa alirudi amebeba godoro. Haleluya! Wakati alikuwa yeye amebebwa na godoro, alirudi amelibeba godoro. Baba Askofu, hao jamaa labda wananielewa, watakuwa wanaelewa. Nimetafuta uhakika huku kwa sababu nilikuwa nategemea kushapigwa makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu. Haya basi, wewe nikwambie, piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Wale wa jamaa walikuwa na imani kubwa, na ile imani ilisababisha yule mgonjwa kupona. Sasa sikia mpendo, unaweza ukamshikia mtu mwingine imani, ukachukua yaani ukambebea, ukasema mimi naamini kwa ajili ya yule, na ninaamini kwa niaba ya yule. Yesu, unaweza kufanya jambo hapa, na ninaamini utafanya. Na kweli Mungu akafanya, kwa sababu ameangalia imani ya kwako, kwa sababu ameangalia imani ya kwangu, akafanya jambo. Amina, akafanya jambo. Kwa hiyo tunapoomba tuamini kwamba tunapokea, hata kama hujapata saa hiyo. Amen, amin. Alafu kuna yanayosemwa hapa hapo mahali palipoinuka inuka hapo, chukua. Amina, chukua wewe, chukua, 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 ni la kwako. Amina. Kuna siku hapa nilipokuja, askofu alizungumza habari siku moja hapa, akasema watoto wa kanisa hili watafika viwango vikubwa kabisa. Wangapi wanakumbuka? Hello. Kwa hiyo walikuwepo hawa tu. Yaani ile sio uongo. Alisema kweli. Alisema kweli. Kwa hiyo yale maneno yanayozungumzwa hapa, chukua. Na niwathibitishie kwamba ni kweli. Siku moja tukiwa Mwanga, nafikiri atakuwa ameshasahau, hakumbuki. Wakati tunaabudia pale kwa mama yangu pale, tulipokuwa kwenye ibada, aliita watu, wewe njoo, akaja akamwombea, wewe njoo, akamwombea, wewe njoo, akamwombea, akaombea watu wengi. Na mimi nilikuwa natamani sana aniite aniombee. Sasa hakuniita. Lakini tulipotoka nje na yeye Akaniambia jambo moja, akaniambia, nilitamani nikuite nikuombee, lakini nataka nikuombee hapa. Akaniombea na akaniambia hivi, utakuwa mtu mkubwa, utakuwa mtu mkubwa. Sasa mimi ni mdogo. Haleluya! Mungu akaniambia, Mungu atakuinua, utakuwa mtu mkubwa. Lile neno nikalichukua,